Nakuru Viva!
Viva!
Today we stand here as sad residents of Nakuru. We are going to declare Nakuru County tomorrow as a crime scene that needs to be disbanded and elections to be called within 90 days as from tomorrow. What you are seeing in Nakuru here is a moment of fear, a moment of devastation, and a moment of grief as far as Nakuru hospitals are concerned. The maternity hospitals in Nakuru have become a sad state. Tuko na governor ambaye alichaguliwa hapa ambaye anaitwa Susan Kihika. Alitoka ng'ambo, badala ya kukuja kulia na Wanakuru, alienda akatengeneza sherehe huko kwake. Alafu kitu inakasirisha zaidi, baada ya kutengeneza sherehe, anatuonesha hiyo sherehe ametengeneza kwa mitandao. Kesho kama hatakuwa amevuta wale wafanyikazi ambao tumetaja hapa, itakuwa sasa ni Susan Kihika must go.
Pigeni hivyo.
We are the ones who employed these employees. And I want to reiterate clearly, 2027, Susan Kihika, jitayarishe, tengeneza nyumba yako, utakutana na mimi kwa ballot. Either uende nyumbani ama ufanye kazi.
Kabisa.
Today, this is a press release of betrayal of women leaders in Nakuru County. Leadership is a trust, it is a service, sacrifice, and standing with the people, especially in their moment of pain. It is with great sadness as we speak today, witnessing the betrayal of Nakuru women by women leaders who were entrusted with power to care for and protect them. Tulichagua mama governor, tukachagua senator governor, mama, tukachagua mama ambaye ni women rep, hatujaisikia eh. Tukachagua mama Naivasha MP, tukachagua mama Gilgil MP, tukachagua mama Bahati MP.
Punda amechoka.
Hakuna hata mama mmoja ameongea kuhusu haya maneno.
Wote wako Nakuru na wasaidii.
Hakuna
Leo sisi kama vijana tumeamua tutaongelelea mambo ya wamama.
Kabisa.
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 Hapo kwa wamama.
Despite Nakuru County being led by both female governor and female senator, the situation at Nakuru Level 5 Hospital has become a national shame.
Kweli kabisa.
Kabisa.
Instead of being a place of hope, it has turned to a death trap for our mothers, daughters, wives, sisters, children, girlfriends, and anybody who goes to give birth at Level 5 and PGH Hospital.
Very, very bad.
Very painful.
Recently, a woman tragically lost her life after a delivery at Nakuru Level 5 Hospital.
Alafu yeye anaenda majuu.
In another heartbreaking case, baby Mercy disappeared from the same facility, leaving her family in endless pain. Not only to mention that these parents are deaf. No child, no mother should left have gone through such horror in the hands of public institutions meant to protect life. As the youth and men of Nakuru County, we are deeply worried. We are worried every time our wives, our children, our girlfriends, our mothers step into public hospital to give birth. What should be a moment of joy has now turned to be a moment of fear, grief, intimidation, and desperation.
Grief.
We are worried what is happening next.
Who is next?
We also stand in deep solidarity with and our heartfelt condolences to the young man who recently lost his wife during childbirth at Nakuru Level 5 Hospital. It is unimaginable pain as men of Nakuru County, as our duty is to ensure that no family has been left suffering with this kind of losses. What is even more painful is the silence of our leaders Wale viongozi walikuwa katika ile sherehe ya mama county, huyo Governor Susan Kihika wakati alirudi, wananchi sisi wote tutawapeleka nyumbani.
Kabisa. Nyumbani.
The governor who herself is known for joyous and sorrow of childhood chose instead to throw a lavish party. Families mourned. In our culture, leaders, it's demanded that when a person is grieving, no one should be celebrating. But the governor is doing the opposite. I want to give the following 7 demands. We as the Nakuru 7 leaders. Immediately fire. The governor should immediately fire the CEC in charge of health. Ule mwanamke ambaye ako na kiburi anafaa aende nyumbani immediately. That lady amekuwa akisumbua watu hapa.
Kabisa.
She is only reacting to what the people are demanding, but she's not providing service delivery and services. Our demand number 2, there should be immediate investigation by these respective county members who are in charge of the executive at the respective department. They should be immediately investigated. Number 3, the governor was abroad. Let us know the expenditure that was used during her time. We are now calling the Auditor General to come and audit Nakuru County Government with immediate effect.
Kabisa.
We need a public statement from the county government of Nakuru, not intimidation. Wale ma-OCS wamelipwa, wachunge sana. Sisi kama wananchi hatutaogopa.
Kabisa.
Wanafaa watupatie protection during maandamano, sio wakuje kuturushia tear gas.
Kabisa.
In fact, we are very peaceful.
Kabisa.
Today, Mercy has been summoned at Central Police Station. We will be heading to Central Police Station kuandika ile kizungu yenye wanataka tuandike.
Ndio.
Na Mercy, usiogope kupewa pesa, hata mimi nitakupea pesa.
Asante.
Kwani ni aibu kupewa pesa?
Wazi.
Hata yeye ako kwa hiyo ofisi kutafuta pesa ndiye alipe school fees ya mtoto wake. Sisi tutatoa pesa na tutaenda maandamano.
Kabisa.
Under Article 37 of the Constitution, it is allowed to demonstrate, picket and ask questions.
Kabisa.
Accountability.
Mwache kutuuzia uoga bwana.
Hakuna woga.
We are breathing a fresh air of democracy in this country. Na hawa jamaa wanaogopa na hatujaanza campaign bwana. Ile siku tutatangaza campaign, si watakimbia?
Kabisa.
Kimbia.
Let them serve the people or they resign. Hatutabembelezana na hawa. Na kesho, I told these people, Nakuru is the epicenter of Gen Z.
Yes.
Yes.
Eh?
Hapo.
Tuko hapa.
Na wakitaka kukutana na wananchi, wakutane na wao.
Kabisa.
Sisi kesho tumejitayarisha. Tumepatia governor ultimatum of 12 hours to sack these people. But they are not doing it. Kesho mwenye anataka kukuja maandamano akuje kwa amani.
Kabisa.
Na ule ambaye analeta fujo kutashikana. Kushikane huko. Sisi ndio wananchi wa Kenya hapa. We are also asking the former First Lady to speak to the current First Lady to reinstate Linda Mama program, wamama wazae bure.
Kabisa, eh.
Kabisa.
Na waache
Wamama wazae bure.
Bure. Cha kawaida.
Margaret Kenyatta, the former First Lady, we ask you to telephone the current First Lady to reinstate back Linda Mama program, wamama wazae bila pressure.
Ndiyo sasa.
kabisa.
Akati Yesu alizaliwa, hakuna pahali kwa Biblia imeandikwa kwamba mama yake alilipa pahali ndio akazaliwa, alizaa.
Kabisa.
Leo sisi hapa hatuogopi hata kulipa, tunaogopa kwamba mama akienda kuzaa katika hospitali za Nakuru,
Mavoko
mama huyo atakufa. So we are requesting in a very candid way, without any fear of contradiction or intimidation, that we want leadership in Nakuru County government. Na kama Governor Susan Kihika siasa imemshinda, uongozi imemshinda, Awache kutapatapa, arudi Texas ama aende internship. Governor Susan Kihika, kama uongozi imekushinda, unaweza pigia Graca Machel simu wa South Africa, the first lady, umuulize uongozi inaendaje.
Eh.
Unaweza pigia Michelle Obama in America umuulize hii uongozi inaendaje.
Kabisa.
Kama uongozi imekushinda, the government of Kenya, can you facilitate our governor here to go for internship on leadership?
Changa ticket sisi.
Ikimshinda wampeleke Kenya School of Law, Kenya School of Government.
Of government.
Kenya School of Government ifundishe yeye uongozi ni nini. Sisi tuko hapa kusimama kidete, na kama mnataka kitumbua kiingie mchanga kesho, nyinyi mkuje muanze kurusha tear gas. Leo tunaenda kuambia OCS, kesho tutakuwa na amani, na tumepeana the paths which are very clear. We are demonstrating from railways to the governor's office so that you can be able to give her a letter to enable her govern this county better. Na kama hatakuwa kwa ofisi kesho, pia aondoke hiyo ofisi aende nyumbani.
And
Atoke.
Tomorrow is on Tuesday, a working day. Na sisi tunasimama hapa kama wazazi. Tunajua kesho mnapeleka wanafunzi shuleni. Tunaelewa. Hatuko hapa kudisrupt. Our path is very clear from railways to the governor's office. Wewe peleka mtoto shule, hatuna shida.
Amani.
Hapa tunataka hata wewe ukipeleka mtoto shule ule ulizaa, ndio mwingine akikuja kuzaa kukuwa na hospitali inafanya.
yeah.
Kabisa.
So muelewe, kuna wanabiashara ambao wako Nakuru County. In fact, tukishatoka kwa governor's office tutatembelea wanabiashara tununue vitu hapo bila kuleta fujo. Sijui ni nini watu wanatetemeka. Tumepeana notice. Kuna polisi ambaye sijui alisign hiyo notice ndiye anatafutwa. Tutasimama na huyo polisi. Watu waache kutusumbua bwana. Tunataka leadership. Kihika anafunga hospitali hapa alafu anaenda kuzaa ng'ambo. Anakuliwa Kenya, anafunga hospitali ya Kenya,
Mm.
Ana za ng'ambo.
alafu anaenda anazaa ng'ambo.
Tunakataa hiyo.
Unakuliwa Kenya, unafunga hospitali ya Kenya, koti ya Kenya inatoa order ufungue hospitali, alafu unaenda unazaa ng'ambo.
Nenda
Koloni mamboleo.
ndiko leo.
We want to remind that the governor here, Susan Kihika, your father was treated in War Memorial Hospital. How many children have died because of the close of War Memorial Hospital? And I want to speak to this discombobulated bunch of Kokwet gang called the KEWOPA. Why don't you respond to pertinent issues that are affecting the women in Nakuru? Mnaanza kunijibu ile barua niliandikia President Trump. What is wrong with you? Shame on you, the KEWOPA.
Kabisa.
Asanteni sana.
Shukran.
Matatu community, nyinyi ni watu wetu.
And you're also traders.
Sisi ndio tunapanda matatu tukienda nyumbani.
Sio Kihika.
Tukitoka demonstration tutapanda hiyo matatu.
Sio Kihika.
Sio Kihika.
Sio Kihika.
Sisi ndio tunapanda matatu tukienda nyumbani. Tunawaletea pesa kila siku. To the matatu community, I want to inform you, let you not be misguided.
Eh?
Uongozi ya kesho inatengenezwa leo.
Kabisa.
Sisi tukienda tunyamaze, ule mtoto utazaa wewe chairman wa matatu community, kesho aende kuzaa hospitali akufe, si utatuita mchango?
Eh?
Kabla utuite mchango, wewe ndio ungekuwa unaambia Kihika afanye kazi. Sisi tunajua watu wa matatu tukienda Nairobi, Mombasa na Kisumu, hawa ndio wanaambia governor fanya kazi. Kesho utatolewa hiyo town, uchunge bwana. So sisi tuko na nyinyi watu wa matatu na hatuna shida na nyinyi. Hakuna mtu wa matatu tumetaja hapa. Tumetaja Governor Susan Kihika anyoroshe county ama aende nyumbani.
Kabisa.
Mambo ni mawili.
Eh?
Yes, the community and business people at large, we assure them of total security and no disruption of business.
You assure them of total security.
The people who might cause those disruption are the police who have been paid to throw tear gas. And I want to ask the police, come and arrest the people who are going to cause mayhem tomorrow.
Na nataka niwaambie maandamano kesho iko.
Maandamano iko.
Eko.
We are exercising Article 37 of the Constitution, which is very clear in the promulgated Constitution of the 2010. This Constitution lazima tuisherehekee kwa kuitumia, sio kukaa nyumbani. Yes, asanteni sana.
Kwa majina ni James Bogwa na mimi ni mkaaji wa hapa Nakuru na mimi ni citizen wa hapa Nakuru. Comrade Power! Comrade Power! Comrade Power! Tumesema sisi hatutauziwa uoga. By the way, kuna watu wanaeneza ati tulikuwa tumeenda kupewa pesa na senator ati ndivyo tuharibie county jina. Of which, by the way, we are not here because of money, my friend. Na tuwezi nunulika. We are here because of our citizen and our heritage. Nakuru mmekuja mmegawanyisha, unasema ni vijana mnapewa vibanda na saa hizo ni kuwauzia. Kani kupeana, wacha kuitisha pesa. And then the moment tunatokea kwa barabara, kwa kashfu, mnasema mtatugojea pale railway ati sijui, that is a threat. Na by the way, wacha tukwambie Josh, hata nilikuona kwa hiyo social media ukisema stories za matatu sijui nini, ati hawana shida.
Tunatetea haki yake.
Wako na shida no, kwa sababu wanajua wakiongea ati kesho mtampea hiyo uwanja ama gari yake itasimama wapi. Ndio maana mnawauzia uoga, wakubali ati they can't allow demonstration. Hiyo ni ujinga tu, tafadhali mko nayo. Na wacha niwaambie, Comrade Power, tukiamua ni kwenda ni kwenda. Either mtutishie, either mfanye nini, as long as it is in the constitution of this country, we have the right of expression. We have the right to demonstrate and raise our issues. So we are demanding that the heritage of Nakuru, mali ya umma, irudishwe kwa umma.
Kabisa.
Sisi ndio tumewaajiri, si nyinyi mmetuajiri. I can respect you. Siwezi kukuheshimu, ni mimi uniheshimu. Si ndio tumewaajiri, si ndio taxpayers. And then unalinga na ofisi yetu. Hiyo ni ofisi ya umma, my friend. Na kutuambia tujitokee kesho, tutatokea. Na chenye tunajua tutaongea na hao watu wanne. Kwanza huyo enforcement, huyo wa enforcement kunyanyasa vijana hapa, hawezi weka viatu, hawezi fanya nini, unawabebea mali zao. Hapana. Then huyo kijana ukimbebea stock yake, kesho akienda kukua snatcher mnamsoma, akienda kukua confirm mnamshoot. Hii ni ujinga gani mnatufanyisha? Hatutaitikia, hatutaitikia. Kama tuko Nakuru hiyo hamtafanya. Comrade Power, Comrade Power, kesho mapema ndio best.
Kabisa.
Hapo fiti.
Ni nini ndio ingia ma.
Aya, ladies and gentlemen, members of the press, good morning.
Good morning.
My name is Mercy Ochieng. Na kwa vile mmekuwa mkisikia kuna maandamano tunapanga on Tuesday, na maandamano yenyewe ni ya kuredeem our county back. Kaunti yetu ya Nakuru imechafuka kwa sababu ya watu wanne ambao tutaficha kusema wamekuwa wakitumia na ofisi zao vibaya na wanarudi bado wanaenda kututishia maisha. Hatutauziwa uoga, hatuwezi uziwa uoga.
Kabisa.
Ni wakati wetu vijana tukomboe kaunti yetu.
Kabisa.
Mama, rudi tu nyumbani na ufanye kile wananchi wanataka. Wananchi wanaomba au watu wanne utoe kwa ofisi. Watu wengi wanaumia hapa nje na wanaogopa kukuja kujisema. Mtu anaogopa kujileta kwa media, anaogopa kikuja atasema atakuwa peke yake, hatakuwa na umoja ya watu. Watu wa matatu wanaumia, lakini kwa sababu watu wako wanaenda kuwauzia uoga, wanaogopa kesho atapanga wapi. Akikuja aseme yeye anadhulumiwa, kesho atasema atapanga gari yake wapi. So hiyo kitu lazima ikome. We are calling you, if you don't act by today, tomorrow we will be on the streets to demand for our rights. They are destroying Nakuru County, thinking we are not residents of Nakuru. Yet we are the residents of Nakuru. Where do they want us to call home? Nakuru ni home na itabaki kukua home. Juzi kumekuwa na issue ya PGH. PGH watu wanakufa. Na PGH ilikuwa ni beyond zero. Sahi it is above zero. Mtu hata ajali, mama mjamzito akikufa na mtoto inakuwa tu ni kama ni normal. But hapa kuna watu wanne ambao sitaogopa kuwasema ni Josh, Nyanaro na Kuria na Mwaura. Wamefanya hii town imeharibika kabisa. Mbona musikii tukipiga,
Waende.
Waende.
Tuko na waziri wa barabara. Mbona hatupigi kelele kwa sababu ya waziri wa barabara na barabara zimetoboka? Kwani hao peke yao ndio mawaziri? Hao watu wameibia watu wakiitisha watu hongo na wakijua hakuna mahali hao watu wataenda. Stage imeuzwa, vijana ndio hawa. Sisi kama vijana, miaka ijayo tutaambia watoto wetu nini? Tutakuwa tunawaambia tulikuwa tunaona zile nafasi zikienda. Tukienda kuuliza wananyamaza. Wanatuambia nyinyi kaeni kando, na hatutauziwa uoga. Nyinyi wenyewe maandamano imekubalishiwa kisheria. Na kama unaona maandamano haijakubalishiwa kisheria, sisi tuliandika barua yetu na tukaomba nafasi ya kuandamana. And we are asking for a peaceful demonstrations. Wao wamekuja pale wanaleta ati sisi tunaenda tunataka ati maandamano ya kupigana. Sisi hatuwezi pigana na watu. Sisi watu wa Nakuru tunapenda amani, na amani ndio imetufanya tuko hapa mpaka saa hii.
Comrade power.
Tulikuwa hapa 2007 na tuliona kilichofanyika. Na saa hii hatuwezi kubali vituko kama hiyo iendelee. Sisi tumeamua tutaenda demonstration. Kama hawa watu ikifika leo usiku hawatakuwa wametolewa kwa ofisi, wananchi kesho tunaenda wapi?
Barabara.
Kesho tunaenda wapi?
Barabara.
Tupate haki yetu ambayo tunataka. Aya. Kwa wafanyibiashara kesho yetu ni kuwahakikishia hakuna kitu ya mtu kitaguzwa. Wasiwaambie ati vijana wanakuja kupora. Kupata mali ni ngumu na mtu husikia uchungu kutafuta mali. So kesho hakuna kitu ya mtu yoyote ambayo kitaguzwa. Na mimi nawahakikishia, kama wewe umeumia kupitia mikono ya hao watu, wewe kesho jitokeze. Jitokeze kwa wingi, utembee na sisi, tupeleke barua yetu, tuseme hawa watu wengine wetu wenye wamedhulumiwa tuko nao hapa. Ya tatu, nikitoka hapa mimi nitaelekea pale hivi Central Police Station ambapo nimeitwa, nimeambiwa nimepewa pesa. Na mimi sijapewa pesa na mtu yoyote. Na ukitaka kunipea pesa, kaa ukijua mimi niko na kazi yangu na huwa sikuli ya mwanasiasa, ninajua kutafuta.
Eric.
Okay, yangu kuongezea tu ni kuambia Madam Governor, you are back in the county. Hao watu wako wanne wasikuja kukuambia ati wananchi wanasema mama must go. Ni hao wanafaa kuenda nyumbani. Saizi head teacher akikosa kwa shule, deputy atapeleka shule, shule sitaendelea. Kwa nini hao wanataka waonyeshe ati tunaharibu na yeta tuharibu nchi? Wasikuje kukuambia mama ati iko hivi na hivi. Wewe rekebisha nyumba yako kwa kufukuza hawa watu, ama uwape suspension notice, tuone kazi ikifanyika Nakuru. Sina ingine ya kuongezea.
Kwa majina naitwa George Wambugu. Na mimi ni chairperson wa Kalamaki na pia youth representative. Na ile mambo ambayo huwa tunakuja kuongelea hapa huwa sio sisi kabisa ati ndio tunasema hii maneno. Ni vijana huwa wanatutuma, na kwa sababu vijana wetu wanaumia ni lazima tukue tunaongea. Nilisikitishwa sana tuko 21st century na unapata tunafanyiwa ukoloni mambo leo. Itakuwaje sisi saizi vile tuko 21st century unaambia mtu ati akienda pale kudemonstrate utamtoa mbio? Kama uko na mbio sana, siuende Boston Marathon ama vipi? Siuende Boston Marathon. Kenya inakuhitaji. Ukiwa uko na mbio sana kukimbisha vijana, tafadhali sisi tunakuambia aje, enda Boston Marathon ukawakilishe Kenya yetu. Na sisi tunasema hivi, kitu ingine tena ya pili. Tumesikitishwa sana na Dr. Mwaura, Stephen Kuria, Nyanaro na Njoroge. Na sisi vijana tunasemaje?
Waende nyumbani.
Tunasemaje?
Must go.
Hatutaki hao watu by leo, kama tutasikia wamejiuzulu ama wamejitoa, sisi kesho tuko kwa barabara na mapema. Ule mwenye ulikuwa unatuambia unatuuzia uoga, unatuambia ati kesho tukikuja utatukimbiza mbio, haya sisi ndio kesho asubuhi tutakuwa kwa hapo railways. Na tumewakaribisha pia sisi, sawa? Vijana we, vijana we, sisi tunapigania haki ya vijana na hatutarudi nyuma na hatutatetemeshwa na mtu.
Oi.
Na ni hayo tu kwa saizi.
Susan, nimesahau jina Susan.
Naambia mama ati tunataka
Ati ni
Kwa wale ambao wanasema ati tulikuwa tumelipwa na Senate tukuje tufuruge mama, hiyo ni porojo na ni uongo mtupu.
Na wanauzia mama uoga.
Mama, tunasema hivi mama, vile ulitoka hao watu walichukua advantage sana na hizo ofisi na wameharibu kazi, na hao watu wakikuwa kwa hiyo ofisi yako hatutakubali mpaka tusikie wamejitoa kwa ofisi kabisa kabisa. Kwa hivyo mama, sisi tunasema kama mtaki maandamano ikuwe kesho, tafadhali Dr. Samuel Mwaura, Stephen Kuria Njoroge Trade, Njoroge na Nyanaro, tunataka kusikia mmejiuzulu ama mmetoka kabisa, si ndio vijana?
Ni hivyo.
Kabisa.